Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako inaendelea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Naam, kiongozi wa chama cha People's Liberation Party PLP Martha Karua ameshtumu serikali kwa kukiuka haki na uhuru wa kikatiba kwa kudaiwa kuzuia maandamano ya Saba Saba kupitia upelekaji mkubwa wa maafisa wa polisi na kuweka vizuizi barabarani. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa ofisi ya chama cha PLP kwenye kaunti ya Kisii, Karua alisema maadhimisho ya Saba Saba yanapaswa kufanyika kwa amani ili kuenzi harakati za Wakenya waliopigania demokrasia ya vyama vingi nchini. Aliongeza kwamba uwepo mkubwa wa polisi na vizuizi vilivyowekwa jijini Nairobi na maeneo mengine nchini vimepotosha maana halisi ya Saba Saba.
We commemorate and we remember those who shed their blood, because Saba Saba was the peak of the second liberation. We were so near, yet so far. People lost lives, others were arrested, some were beaten up. We remember fondly that it is their footsteps that gave us the Constitution of 2010. We should never be stopped from expressing our rights, our views, so long as we do it peacefully. Siasa ifanywe kwa amani. Kura iko mfukoni mwako, siwezi nikaitoa kinguvu. Nisikilize niseme yangu niondoke, sikiliza mwingine aseme yake aondoke. Wewe ndio mwerevu, utajua ni wapi utapeleka kura.
Shughuli za kibiashara.